Kucha kuwaonya mbele. Basi wakiwaambia yuko jangwani msitoke, yumo nyumbani msisadiki. Kwa maana kama vile umeme utokavyo mashariki ukaonekana hata magharibi, hivyo ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adam.
Yes. Amen. Hiyo imefunga.
Mwana wa nani?
Wa damu hiyo
Kumbe huyo tunamsubiri mimi na wewe ni mwana wa Barikie sana.
wa damu. Lakini Ah, mzuri mzuri mzuri.
Ndugu yangu jambo. Acha nimsalimie makani. Ameenda.
Wacha mimi niende.
Asante asante. Endelea na kazi, endelea na kazi. Mungu abariki kazi ya mikono yako. Asante. Mungu akubariki sana kutoa muda wako dadangu. Asante.
Solomon.
Suleiman, Nabii Suleiman, Solomon sio Suleiman.
Eh,
Asante, alikuwa mtu mwenye hekima nyingi sana. Mimi tu Abubakar, wewe unasema Solomon, wewe unashiriki na kanisa gani?
mi sina.
Ah, maskini. Mimi nimekuja kukaribishwa katika Uislamu.
Okay.
Uislamu ni kuamini la ilaha illa Allah. Yaani hakuna Mungu mwingine anastahili kuabudiwa isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja. Ukiamini Mungu ni mmoja, basi unakuwa Muislamu.
Okay. Yeah.
Unasemaje? Karibu.
Asante. Yo.
Msikiti wetu uko pale, kuna msikiti wa Jamia, kuna msikiti pale inaitwa Kuba pale Kawash pale, kuna msikiti mwingine pale kwa Zubedi.
Eh,
Sasa mimi nakukaribisha kuwa Muislamu ni kukiri kwa moyo na kukubali ya kwamba Mungu ni mmoja, Muhammad ni mtume wake, Ibrahim ni mtume wake, basi unakuwa Muislamu. Unasemaje bro?
Nasema asante na nitaja kwa
Yaani kuingia katika Uislamu si kesho, ni saizi tu tunakukaribisha, unasilimu. Baada ya kusilimu tutakuelekeza pale utakapopata, basi tuendelee kushirikiana pamoja.
Nasema asante na karibu.
Karibu. Sasa utarudia maneno nyuma yangu ili kuwa Muislamu, sawa?
Eh,
Sema ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad rasulullahi.
la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad rasulullahi.
Nakiri na kukubali ya kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa kweli isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja,
Nakiri na kukubali kwamba hapana apasaye kuabudiwa kweli isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja, Muhammad mtume wake.
Muhammad ni mtume wake. Sasa tayari ushakuwa Muislamu kwa maneno machache. Katika majina ya Kiislamu kuna mazuri mazuri majina. Unapenda jina gani? Chagulia majina.
Katika majina kuna Ali, kuna Athmani, kuna Abubakar, kuna Hoseni, kuna Muhammad, kuna Yusuf, kuna Ibrahimu. Ungetaka jina gani bro?
Muhammad.
Mashallah, si unaona umeshikilia jina la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Okay.
Mashallah, tunakukaribisha kwenye Uislamu na wacha, kwa sababu huyu ni mwenyeji hapa Nakuru, inshallah atakupea maelekezo kidogo ili akufika pale msikitini inshallah.
Huyu ni Muhammad. Sasa nafikiri hapa kwa kazini hapa na baada ya shughuli tunaomba kama unafunga kazi saa ngapi?
Eh, Kitu saa 2.
Saa mbili, saa mbili. Sasa inshallah tutakurudia. Stage yako ni hii?
Eh,
Tukurudia kuweza kuchukua kuchukua namba yako ya simu na stakabadhi zingine.
Namba yako ya simu
Sasa karibu.
ili tuweze kuwasiliana inshallah, na ili tukaweza kuwasiliana ili upate kupeleka pale. Nachukua fursa kidogo ili kukwambia pengine baada ya swala la siri hivi tuweze kuchukuana na wewe ili kukupeleka pale msikitini ili angalau ukajuane na imamu wa pale na kidogo kidogo wale watu ambao watakuwa na ukifika pale wanakuwa wanakuelimisha kwenye dini inshallah.
okay.
Unajua kuwa Muislamu peke yake kuna hata kama ni kwa siku unatenga hata kama ni muda wa dakika 20, dakika 30 ili kufundishwa mambo madogo madogo ili wewe mwenyewe tayari uwe unaweza kusimama mahali popote na kumwabudu Mungu wako pasina yani ukawa unajua unafanya nini, unaona, kwa sababu wewe ni jukumu lako la kumwabudu Mwenyezi Mungu, mimi nami jukumu langu la kumwabudu Mwenyezi Mungu hapa Mwenyezi Mungu na amenituma. Kwa hivyo ni vizuri zaidi tujue ile mielekezo ya kuwa ni vipi tutaingia kwenye dini ili baada ya pale, baada ya kuingia kwenye dini bado tupate mafundisho ya dini ili Mwenyezi Mungu atuzidishie na tupate kujua ufahamu wake, tuwe tutamwabudu kwa uzuri bro. Sawa bro?
Asante sana.
Inshallah. Unajua siko na simu na kisha wangu hapa kwa sababu bado tuko tunaelekeza ndugu zetu wengine, bado tutakuja kwako tuchukue namba ya simu inshallah.
Yes.
Inshallah.
Tafuta watu sasa.
Oh, sawa. Mashallah, wacha tuko katika daa mtaani mashallah. Bado tunatembea kwenye daa mtaani. Oh, huyu kakangu hapa ni vizuri.
Hapo nyuma, hapo nyuma wewe.
Acha nimsalimie. Habari yako?
Nzuri.
Kwa majina naitwa Bakari Mrimbe. Wewe unaitwa nani?
Najua huyo anaitwa nani huyo?
Wewe unaitwa nani? Wachana na huyu kaka yetu. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa John Kadawa.
Wewe unaitwa John Beke Kadawa. Kadawa mwenyewe. Sawa. Sasa kwanza sisi kwanza mimi ni Muislamu.
Najua mzee.
Mimi ni Muislamu, wewe na wewe?
Mimi
Adi? Mimi ni Muislamu, wewe?
Mlevi.
Ah, mbona mambo makubwa sana hivyo. Habari yako? Kwa mzima.
Kabisa.
Mimi kwa majina naitwa Bakari, wewe?
Naitwa Joseph.
Naitwa Joseph. Joseph ama Yusufu. Wetu sisi tunasema Yusufu, lakini kwa Biblia ni Joseph. Sasa mimi ni Muislamu, wewe?
Mimi Christian.
Wewe ni Mkristo. Katika Ukristo kuko na madhehebu mbalimbali, kuko na kama vile CK, Pefa Church, kuna Jehovah Witness, kuna Kavaronokia, kuna Shakahola pia nao wameingia, na pia wewe uko wa dhehebu gani pengine?
Mimi niko PCA.
PCA ni vizuri. Katika PCA nyinyi kwanza, sisi kama Waislamu tuna imani kuwa Mwenyezi Mungu kwanza ni mmoja. Sijui nyinyi kama Wakristo mnasemaje?
Hata sisi pia.
Mna imani kuwa Mwenyezi Mungu ni mmoja. Na sisi kama Waislamu kwanza tunamwamini Yesu kuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu, yaani ni nabii wa Mwenyezi Mungu. Na wewe unaamini hivyo?
Hata mimi.
Sasa labda pengine katika andiko ambalo Yesu pale amezungumza mambo makubwa, Yesu amesema yeye katika 14:6 Yohana, Yesu anasema mimi ndimi njia ya kweli. Katika 14:6 Yohana hapa Yesu anasema mimi ndimi njia ya kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia yangu mimi. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia yangu mimi, ambayo andiko ni ile hapa 14 aya yake ya 6 nasema Yesu akawaambia mimi ndimi njia ya kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia yangu mimi. Kweli sio kweli?
Kweli.
Sasa Yesu aliposema mimi ndimi njia ya kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia yangu mimi, alikuwa Yesu anamaanisha akae chini tumkanyage kanyage ili ndio tuweze kufikia ufalme wa mbinguni, ama Yesu alikuwa anatufundisha vipi?
Yesu alikuwa anatufunza.
Aha.
Yeye ndiye kweli na uzima ya.
Ah.
Ndiye njia ya ukweli na uzima.
Kweli kweli. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia yangu mimi, yani kwa njia yake. Sasa aliposema mtu haji kwa Baba ila kwa njia yangu mimi, Yesu alikuwa anamaanisha sisi tumkanyage kanyage ndio tuingie kwa ufalme wa mbinguni, ama Yesu alikuwa anamaanisha nini ndugu yangu?
Hakuwa anamaanisha hivyo.
Aha. Alikuwa anamaanishaje?
Alikuwa anamaanisha yeye ndiyo njia ya ukweli na milele.
Vizuri. Hasa katika kwa maana nyingine, sikiza katika andiko lingine Yesu anasema katika 11:29 Mathayo, Yesu anasema jiteni nira yangu na mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Yaani Yesu anasema kwanza tujifundishe kwake, tujifundishe kwake. Sisi kama viumbe wenzake tujifundishe kwake, kwa kuwa yeye ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Sawa?
Sawa.
Sasa ili tukitaka kujifunza kwa Yesu kuko, je, kama wewe Mkristo, kuna mambo gani ambayo wewe unayafanya yakiwa yale mambo Yesu naye ameyafanya yeye, kwa kuwa yeye ndo kama ndo tumfate yeye?
Yesu alisema fanyageni hivi juu mimi.
Yesu, sikiza hapa, angalia hapa, angalia, kuna andiko hapa litatuguide. Yesu akiwa anasema jifunzeni kwangu, yani jiteni nira yangu na mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Angalia katika Yohana hapa, Yohana 18 aya yake 19. Yesu hapa anasema basi kuhani mkuu, hapa ndiko nasema basi kuhani mkuu akamuuliza Yesu habari za wanafunzi wake na habari za mafundisho yake. Yesu anaulizwa na kuhani mkuu habari za mafundisho yake na habari za wanafunzi na mafundisho yake.
Yake.
Yesu akasema mimi, andiko linasema Yesu akasema mimi ni, akajibu akamwambia mimi nimesema na ulimwengu waziwazi siku zote nalifundisha katika masinagogi. Kwa hivyo Yesu siku zote anafundisha wapi? Akiwa wapi?
Masinagogi.
Yesu katika mafundisho yake yote anamwambia kuhani mkuu, siku zote mimi Yesu nalifundisha katika sinagogi. Wakati anaulizwa mafundisho yake na habari za mafundisho yake na habari za wanafunzi wake, Yesu akamjibu kuhani mkuu akamwambia, mimi siku zote Yesu, mimi siku zote kuhani mkuu nafundisha ndani ya masinagogi. Kweli sio kweli?
Kweli.
Sasa wewe kama unavyojua sinagogi nini?
Sinagogi ni kanisa.
Sinagogi ni kanisa. Sasa kati ya wewe na Biblia nani mkweli?
Ehe.
Angalia. Wajua huyu amesema sinagogi ni kanisa. Njoo hapo basi kidogo, angalia hapa. Huyu angalia kaka yangu. Yule amesema sinagogi kwa sababu Yesu alisema jitieni nira yangu na mjifunze kwangu.
Lakini muulize, mimi niulize maswali.
Ni sawa. Amesema jitieni nira yangu na mjifunze kwangu. Sasa andiko Yesu ndio nikamwambia pale, Yesu katika kujifunza kwake, Yesu anaulizwa habari za mafundisho yake na habari za wanafunzi wake. Yesu akajibu akasema, mimi nimesema na ulimwengu waziwazi, siku zote mimi Yesu nalifundisha katika sinagogi. Ndio yule tukamuuliza nini maana sinagogi, akasema sinagogi nini? Ni kanisa. Na hapa tunapata sinagogi nini? Ni msikiti wa Wayahudi. Kwa hivyo Yesu aliposema siku zote nalifundisha katika sinagogi, Yesu alikuwa anafundishia msikitini, hakuwa anafundishia kanisani.
Haya basi.
Amejibu vibaya kulingana na Biblia, kwa sababu yeye amesema sinagogi ni kanisa.
Kwani Biblia na hii bado iendani?
Biblia inaendana, si hiyo
Msikiti wa Yahudi, si ndio?
msikiti wa Wayahudi.
Wayahudi.
Oh.
Na Biblia nayo inasemaje?
Si ni hii, si hii ndio Biblia.
Biblia ikasemaje?
Si hii ndio ni Biblia.
Ikasemaje?
Si ndio imesema kanisa.
Kanisa mhudumia wapi? Kanisa.
Kanisa
Sasa tuambie tofauti ni nini?
tofauti, kuko na tofauti kubwa ya kanisa.
Tofauti hakuna hapo baba.
Basi sikuja hapa kaka,
Hapana. Wewe. Huyu jamaa amekujibu vizuri sana.
asa ashi
Wakasema nini? Karibu na wawili. Yeah. Oh, ukitaka kunijibu, si ndio?
Shikilia, sio tabu, shikilia.
Ukitaka kunijibu na wawili.
Haya. Salima dereva, ohoro. Nini? Jetoga Abubakar. Mimi naitwa Abubakar, naitwa nani? Mimi.
Wacha nibebe
Wewe kasema, tena mwingine mrembo hapa. Dadangu jambo. Sikusalimi. Asante.
Alia nayo.
Aje. Kushinda. Naona kidogo na uko kazini, si ndio? Mimi naitwa Abubakar. Mimi ni Muislamu. Unaitwa ndugu yangu?
Mimi naitwa Mungai.
Mugai, ohoro.
Ni mwega.
Nyumbani ni sehemu gani hapa? Rongai ni huko nini Dundori, Thika ama kule Murang'a, Gatundu?
Nyandarua na Nakuru.
Laikipia. Oh, inaitwaje hapo? Nimekuja leo mimi kutembea, natembea tembea katika stage hii. Kukukaribisha, nimekuja kukukaribisha wewe, naona ni mtu mtulivu. Uislamu inamaanisha amani. Islam mean peace. Inamaanisha amani ama kunyenyekea amri, sheria na hukumu za Mungu. Na wewe ni mtu mnyenyekevu, ya Mungu umetulia. Sasa mimi nakaribisha katika dini ya Uislamu, dini ya unyenyekevu.
Hapana, juu mimi niko na dini nyingine. Mimi ni Mkristo.
Asante. Asante sana. Je, Mungu anaweza taka watu wawe tofauti tofauti? Mimi niwe Muislamu, wewe Mkristo, ule awe Yahudi, ule awe Hindu na sana. Mungu anaweza penda Mungu hiyo.
Unajua, kulingana na Mungu wewe kwa hii yenu mnajihitaji. Mimi Muislamu, mimi Mkristo, zote tunaenda mbinguni.
Uislamu. Sasa unajua kusoma kitabu cha Efeso 4:4 inasema mwili moja na roho moja katika tumbo moja na vitu wetu. Unaona? Kwa hivyo imani moja. Mungu hangeleta imani zote tofauti tofauti. Huyo si Mungu wa haki. Amtume Yesu na Kristo, amtume Muhammad na Uislamu, Musa na amtume Musa na Uyahudi, atakuwa si Mungu wa kweli. Maana Mungu wa kweli anataka watu wawe katika njia moja.
Kila mtu ana njia yake.
Sasa
Wewe ukae kwa Kristo na mimi nikae, wewe ukae kwa Muislamu na mimi nikae kwa Mkristo.
Uislamu. Sasa Mungu hataki hivyo.
Zote tunaenda mbinguni na zote tunaabudu Mungu mmoja, si ndio?
Anasema hivi. Asante sana. Wewe unaabudu Mungu mmoja. Kweli si kweli?
Kweli.
Je, Mungu wako ambaye kwamba wewe unamwabudu ni Mungu ambaye kwamba ana kizazi?
Ana kizazi.
Okay, na Yesu naye ni Yesu, unaamini kama Yesu ni mtoto wa Mungu? Okay, asante sana. Wewe una watoto? Mtoto wako anakuwa kizazi chako ama si kizazi chako?
Kizazi changu,
Sasa pia vile vile Yesu anakuwa kizazi cha Mungu ama si kizazi cha Mungu?
kizazi cha Mungu.
Kwa hivyo Mungu anakuwa na family.
Mungu.
Asante sana. Sasa hebu sikia maandiko yanasemaje?
Moja kwa moja kuna gari naenda naye pale, tutaongea siku ingine.
Siku nyingine. Karibu sana Macharia. Umesema haina Macharia.
Mimi naitwa Mungai Samuel Ndirango.
Dirango. Tutaongea Dirango. Kwa hivyo karibu sana.
Asante sana.
Asante. Waingo. Jambo bana. Habari ya kazi? Tukazungumza pamoja, tukasalimiana. Asante sana. Mimi naitwa Abubakar
Mimi naitwa Japolo.
Japolo Intie.
Anti.
Asante sana. Inja Kanye.
Na nja Kenya.
Kenya, Kenya, Kenya. Kenya ni kubwa bana. Unatoka Kisumu, unatoka Busia, Bumala, unatoka sehemu gani ya Kenya?
Siaya.
Siaya. Mimi Siaya nimekuwa, Alego nimekuwa, Awendo nimekuwa, Sori, Mbita, Remba Highland nimekwenda kule. Wajaluo watu wazuri. Nikatoka hapo nikaenda paka njia ya Migori. Nikaenda paka Suna, unaona eh? Sema kwamba Wajaluo ni watu wazuri sana. Hata kule Kisumu tuna misikiti zaidi ya moja. Si ni kweli?
Kweli?
Sasa unasemaje ndugu yangu, mimi leo nimekuja nikukaribishe katika Uislamu. Kwa maana Uislamu ni njia pekee ambayo kwamba itamuongoza mwanadamu kufikia njia ambayo kwamba njia salama. Kwa maana manabii wote Mungu amewatuma na ujumbe mmoja. Unaona eh? Akamtuma Muhammad na ujumbe ule ule aliokuja nao Yesu, akamtuma na ujumbe ule ule aliokuja nao Musa, akamtuma na ujumbe ule ule aliokuja nao Ibrahimu. Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba Mungu sio matengano. Alete Musa amna dini ya Kiyahudi, amlete Yesu na dini ya Kikristo, amlete Muhammad na dini ya Kiislamu. Itakuwa hiyo si Mungu wa kutaka watu washikane pamoja. Ni Mungu ambaye anataka watu watafarikiane, si kweli?
Kweli?
Sasa mimi ndio nikasema jamani, Japolo maana yake nadhani nabii.
Hmm?
Kwa lugha ni nabii ama si nabii?
Japolo. Japolo ni mtu wa Mungu.
Mtu wa Mungu. Asante. Sasa kama mtu wa Mungu, mimi ningependa angalau tushirikiane pamoja, tuwe katika dini moja, dini ambayo kwamba Yesu alikuwepo ndani yake, dini ambayo kwamba Muhammad alikuwa ndani yake, dini ambayo kwamba Ibrahim alikuwa dini yake, yani Uislamu.
Mimi ni Mkristo.
Mkristo. Kwa hivyo hutoki katika Ukristo wako kabisa.
Hmm?
Hauachani Ukristo.
Yesu acha.
Je, mimi ningependa kukuuliza swali moja kabla sijakupa nafasi ya kuuliza swali. Je, katika Ukristo unamfuata nani?
Tunapata Yesu.
Yesu. Na huyu Yesu alikuwa anapatikana kwa msikiti.
Hmm?
Yesu alikuwa anapatikana kwa msikiti.
Yesu akapatikana huko.
Nikufungulie kifungu kimoja hapa. Ngoja kwanza, kuna kitabu.
Bwana, hatutaendelea.
Ya. Endelea.
Wacha wacha wacha.
Asante basi, sasa nashukuru kwa muda wako Japolo. Japolo anasema yes. Ataendelea. Asante Japolo, karibu sana bwana. Tena wote. Vipi bro? Mambo vipi? Nafurahi kuona bwana. Mimi Abubakar unaitwa nani?
Ezekiel.
Eh?
Ezekiel.
Ezekieli. Asante. Maana gani kwa Mungu bwana Ezekieli. Kwa maana Ezekieli pia katika Biblia yupo.
Ndio.
Kweli? Unaenda kanisa gani Ezekieli?
Mimi siendi kanisa.
Sasa mimi Ezekieli nakuibia siri kubwa leo. Ulifanya vizuri kuacha kwenda kanisani. Unajua kwa nini?
Sijui.
Hebu nipatie Biblia 11:17 Korintho wa kwanza. Biblia. Angalia unafinya tu hapa Sheikh.
17.
Unafinya red.
17. Oh. 11:17 Korintho wa kwanza nasema, lakini katika kuagiza haya si wasifu ya kwamba mnakusanyika sio kwa faida bali kwa hasara.
Wala
Unaona? Kwa hivyo kuna watu wanakusanyika mahali sio kwa faida
Ila niko hasara.
ila ni kwa hasa hapo mahali hapa, yani andiko halijamaliza. Kwa hivyo kuna watu Wewe katika biashara yako ungetaka ukusanyika mahali ambapo kuna faida ama ni hasara?
Faida.
Faida. Sasa andiko hapa linasema, lakini katika kuagiza haya si wasifu ya kwamba mnakusanyika sio kwa faida bali kwa hasara. Kwa maana kwanza mkusanyikapo kanisani, unaona, nasikia kuna faraka kwenu, nami na nusu nasadikisha haya. Unaona, kwa hivyo kanisani watu hawapati faida ila ni hasara.
Yeah.
Unaona, andiko nikamalizia ninasema, kwa maana kwanza mkusanyikapo kanisani nasikia kuna faraka kwenu, nami na nusu nasadikisha hayo. Unajua ni gani ambayo alikuwa anazungumza huyo?
Hapana.
Wewe katika kanisa unaenda dhehebu gani?
Mimi siendi kanisa.
Sasa kuna unajua wale wenye wanaenda kanisa, kuna wale wanaoenda SK, kuna wale wanaoenda PEFA, kuna wale wanaoenda no PAG, kuna wengine wanaenda Katoliki, kuna wengine wanaenda no SK, kuna wengine wanaenda PEFA, kuna Jehovah Witness, unaona ni mingi, na wote hawa wanasema Yesu ni Bwana bwa kweli, sio?
Wamsifu Bwana mmoja.
Wanamsema Yesu ni Bwana bwa, lakini hawa wakifika kanisani anaambiwa huyu ambaye anaenda Catholic amepotea, WSK ndio mzuri. WSK kule naye anaambiwa ni wa Jehovah Witness, hawa wale wanapotea. PEFA naye anasema pale ni yeye ni mkwe, na wote wanatumia Biblia mo. Hivyo ndio maana Biblia ikasema hawapati faida isipokuwa kwa hasara. Hapo mahali kwenye wanakusanyika sio kwa faida bali kwa hasara. Kwa sababu gani?
Wafae kitabu cha Biblia imesema wakati mmekusanyika mwezi kuwa inakuwa ni hasara sio faida.
Ni hasara. Hasara yenyewe ni kwa sababu hii. Hebu fungua kidogo hivi Biblia ama shikia
Ndio hapo nyuma.
Na wote wanamwabudu Mungu mmoja.
hapa. Na wote wanaabudu Mungu mmoja, lakini wote hawa wanamwambia huyu amepotea, huyu ndio mkweli, huyu.
Kwa nini Biblia inaita hii mkusanyiko hasara na ilhali wanaenda kumwabudu huyo Mungu?
Sababu ni hii hapa.
Nikuulize, si pia nyinyi mnaenda kanisani?
Angalia, angalia, sababu ni hii hapa.
Si pia nyinyi mnaenda mkusanyiko mmoja?
Sisi tunaenda, unaona Yesu ndio maana hakuhudhuria pale. Angalia katika mafundisho ya Yesu. Yesu katika mafundisho yake katika, sikiza hapa 18 18 19 Yohana. Sikiza, Yesu hakuenda kanisani mahali, manake kila mmoja anaenda mahali kwenye anapata faida, haendi mahali kwenye kuna hasara. Ndio naona katika maandiko Yesu hapa katika 18 19 Yohana anasema, Yesu anaulizwa hapa, basi kuhani mkuu akamuuliza Yesu habari za mafundisho yake na habari za habari za wanafunzi wake na habari za mafundisho yake. Unaona, Yesu akasema, akamjibu akasema, mimi nimesema na ulimwengu wazi wazi siku zote nalifundisha wapi?
Sinagogi,
Yesu anasema siku zote nalifundisha kwenye sinagogi. Hakusema wapi?
kanisa,
Hakusema kanisa. Unaona, Yesu anasema siku zote mimi ni Yesu nalifundisha kwenye sinagogi, kwenye sinagogi.
sinagogi,
Sasa ungejua maana sinagogi nini? Maka hapa andiko limesema vizuri. Yesu anasema siku zote mimi Yesu nalifundisha kwenye sinagogi. Hasa maana ya sinagogi hapa inatueleza vizuri. Sinagogi ikasema hapa, unaona sinagogi hapa kwanza nikaja neno sana msikiti wa Wayahudi.
msikiti,
Kwa hivyo Yesu yeye kaenda mahali msikitini, hakuenda mahali wapi?
kanisani
Kwa sababu sisi sote tuna imani misikiti yote ni nyumba ya Mungu.
ya Mungu.
Mimi nimetoka Kosi na swali hapa, unaona, ingekuwa hakuna katika Wakristo akija mahali hivi huwa anaanza kwanza kuangalia dhehebu lake liko wapi, kweli sio kweli? Ikiwa amefika mahali ambapo yeye dhehebu hana budi kujiingiza mahali kwenye dhehebu lingine, ingawa moyo wake haupe, sijui unaelewa,
Elewa.
lakini anaweza maliza hata miezi 6 ikiwa lile dhehebu hakuna, sijui unaelewana. Ndio maana pale katika Biblia imesema kanisani hakuna faida isipokuwa ni kwenye hasara, katika 11:17 Korinto kwa, ndio maana Yesu hakuenda huko. Sijui kwanza hapo kufikia hapo tumeelewana. Kwa hivyo mafundisho ya Yesu, Yesu anafundisha kwenye msikiti, hakufundisha kanisani. Hii kanisa limeanza na Roman Catholic hapa Rome. Kanisa la kwanza ulimwenguni limeanza Rome, no Rome. Halijaanza mahali kwenye Yesu alizaliwa. Kweli sio kweli? Ama nasema uongo? Yesu amezaliwa Jerusalem. Kanisa la kwanza linapatikana Italy. Ulimwengu mzima kanisa la kwanza duniani linapatikana Italy, na Yesu amezaliwa Jerusalem. Ni sawa sawa. Sasa mimi hapa Mkosi, mimi ni Mkosi, sawa, niwe nazungumza juu ya Baluya Unaona, Wabaluya watakuwa kweli.